Na mimi, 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 na mimi.
Yo, yo, yo. Good morning, good evening, good afternoon, my people. It's a sound check. Yo, yo, yo. Good morning, good evening, good afternoon. It's a sound check. Litsi utafanya tuache kurekodi.
Hmm? Si mimi naangalia sasa siongei.
Haya. Betul mimi naweza anza.
Yeah.
Sasa ile imepanda yo yo yo. Bado iko sawa tu.
Yo, good morning, good evening, good afternoon, my people. From West Kenya, and this is KTOWN Podcast. And we are here again. Kila siku niliwaambia niko educate. Na leo tena niko hapa as usual, as kila siku venye si husema we create smile. Hata kama nilisikia jana mbabu alisema una smile, una smile aje? Hapa pia we create smile, kila mtu na propaganda yake. Na nimekaa chini nikaangalia nyinyi watu wa West Kenya. Niliwaambia hii ndio show yenu number 1. Nyinyi watu wenye mlikuwa mnasikiza West FM, sijui mnasikiza nini. Saa hiyo pale YouTube haraka haraka una support kijana na mnakuwa kadi. Leo nataka kufanya some explainer on something very serious yenye ina happen, the Strait of Hormuz. Najua watu wengi hamjasikia hii, na ndio maana si husema huku West Kenya na Trans Nzoia in large ama Kitale we are number 1. There is a war, wengine wanasema, nilisikia a leader akisema ni first and fire and fury. Fire and fury nini? Cameraman wangu hauna content. Fire and Fury. Hii operation ilianzishwa na Trump, lakini inahusu US, Israel na Iran. Kwa sababu mimi najua hakuna mtu amewaelezea, ndio maana niko hapa kila siku kuwachanua watu wangu. Hii vita Israel na Iran walikuwa tu na beef kuanzia kitambo tu, lakini kitu crazy, cameraman ana focus na Mwakenya. Kitu crazy sana ya Israel, Israel imekuwa ina beef hizo countries zenye ziko huku, na nafikiria ndawawekea map hizi countries zenye ziko around them. Na sasa recently kwa hiyo Operation Fire and Fury yenye iliokaa huko the Strait of Hormuz. The Strait of Hormuz ni a place where is like a bridge to maybe the open ocean. Na hapa the global oil supply of about 20% inapitia hapa. Na Israel, Iran wamekuwa wana threat for a while wakisema mtu yeyote mwenye anawachezea wanafanya nini, wanafanya aje, wata block hiyo Strait of Hormuz. Sasa juzi the one who said Operation Fire and Fury, wanasemanga wanajiita the Supreme US, walisema wanafanya regime change huko Iran. They launched hapo like late February, wali launch some airstrike, missile attack. US Israel wakiwa pamoja launch some airstrike na wakakill Iran supreme leader ule mwenye alikuwa anaitwa Ayatollah Ali Khamenei. Wenye walimuua huyo Ayatollah Ali Khamenei, I think ilikuwa hapo 28 February. His son jamani, hii sasa hizi ni nini? Hizi vitu za wenye waliua huyu leader wa Iran, mtoi wake anaitwa aje huyo leader wake?
Mwenye mtoi wake Mojtaba Khamenei, mwenye sahi Trump anasema he might be serious injured kama hajakufa baada ya vita kuendelea. Wakati US Israel wali strike Iran, si ati ni supreme leader peke yake alidedi, watu wengi walidedi. Kuna senior military aide to the supreme leader, weapon and defense official, top generals of intelligence pia walikufa wakati vita imeendelea endelea. Iran walijibu kwa kuattack their zile Gulf nations zenye zina aid US, e.g. maybe waliattack Tel Aviv, Riyadh, Abu Dhabi, hizo nini zote, Kuwait, hata pia Bahrain waliattack, hata United Arab Emirates, pia Oman, of which baada ya kufanya wamekuwa tu wana retaliate. La US pia inasema venye mnajua venye huyu leader wenu Trump alikuanga mtu wa boxing, anasema like he gonna do a regime change kwa Iran yote. Sasa kitu crazy sana kwa hii Strait of Hormuz ni the Houthis of Yemen wamethreaten kuingilia. The Houthis of Yemen ni akina nani? Niliwaambia hapa we go deep bana. This is why we are K-Town. The Houthis of Yemen wali took over government of Yemen in 2014. Pia wako tu hiyo along hiyo, they control the coastal line of Red Sea. Na pia kumbuka hawa the Houthis of Yemen ni wanoma juu wamekuwa walitangaza kabla time vita inaanzaanza hapo mwanzo mwanzo, wakasema like their region ikikuwa attacked italeta noma, wa avoid escalation, wakikataza US hawataingililia hiyo vita. Lakini sasa hawa Houthis wamethreaten wataingilia na they gonna close hiyo Strait of Hormuz. Na Strait of Hormuz wakiclose, oil supply zinaongezeka, vitu kama hizo zinaongezeka. So far zile cities zenye zimeattackiwa na hizi vitu zote na pia watu wamededi ni Tehran, Isfahan, Tel Aviv, Abu Dhabi, Riyadh, United Emirates, Oman, Qatar na hizo nchi zingine. Hapo katikati ya vita zikiendelea, nilifeel like kama US walikuwa karibu kulemewa, wakaitisha hata support kwa kina France, United Kingdom, of which pia wao walikataa, wakasema yo crazy crazy, kwa sababu hii vita haikuwa ikuwe ya US, ni Israel as usual. Cameraman amekuwa mwecheche as usual. Hii vita ilikuwa ikuwe ya Israel na Iran. Sasa wameincludisha US, of which yenye iko kuwa hapo imeingia kwa war mingi. Hata the Council of Senate ya US pia ilikuwa against hii vita. Sa as for me, I'm very concerned with this thing kwa sababu kama zitapanda vitu zipande, of which nilisikia hata AU yetu kuliko iongea iseme maybe US inafanya vibaya, watu wanaumia. They choose to pick no side, like wanasimama tu like hapo katikati. Acha tusiongelee hizi maneno za vita sana, tuongelee maybe ka sports. Maybe kabla nimalize, tuende tuongelee sports. As usual, mnajua I'm here to put aside what God put together, na ndio maana tuko hapa kuexplainia hata zile vitu zenye zinakaa so contradicted zenye nyinyi hamwezi kuwa mnaelewa. So nitawekea hiyo map ya nini hapa kando ya Strait of Hormuz, muone venye pia mambo ni live na hizo missile attack. So far huku Kenya niliona tuliletewa ile Israel Air Defense System iko I think somewhere in Lamu kama sijakosea, Manda, of which Manda is 2000 miles away from maybe Iran. In case Iran, jamani, in case Iran ikue inataka kuwa kuattack maybe more allies za US, ni I don't think if Kenya tuko karibu, lakini walikuwa wamesema huyo the Iran ambassador to Kenya alikuwa amesema Kenya is far away from that. In sports niliona Kenya tulikuwa tunacheza na World, naitwaje, World Cup Series ama ni nini, World Series juzi juzi. Our coach McCarthy akachagua kikosi yake, nikaona kina Abud wameng'ang'ana, kina Mkisii mwenzangu anaitwa aje, Erambo pia ukuwa mnoma, lakini wenye mnajua bana, sijui ule Abel ama anaitwa nani, akapiga Panenka akauza game. Vijana hata warudi grao to focus bana na nini, focus na AFCON yenye inakuja 2027. Sasa mimi niende nikuwe kadi. I'm out.
Watu wachunge, wanafunzi wamerudi nyumbani.
Imeenda dakika ngapi?
Dakika 10.